Leo ni siku poa sana kukaa chini mimi na wewe kwa ajili ya kuendelea kuzienjoy kali ambazo zinatokea worldwide. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater, mshikaji ambaye anahakikisha hazikupiti kabisa kwa ukubwa wake. Hii hapa inaitwa Daily Dose na push la kutosha limetokea kwa wenetu DSTV. Jana nilikupa taarifa kuhusiana na tuzo za BET, tuzo ambazo ni kubwa duniani, kutoa baadhi ya vipengele ambavyo watu watawania, na kwenye kipengele cha International Act ambacho ni kwa mara ya kwanza kimetolewa cha kwanza, hakuna jina la Mbongo au East Africa ambaye ametokea. Lakini kwa Afrika tumepata washikaji ambao watatupush. Yupo INNOSB kutokea Congo, umeona bwana, yuko Burna Boy kutokea Nigeria na washikaji wengine. Na hiyo ilikuwa ni story kubwa kwa sababu kwa hapa Bongo ni msanii pekee Rayvanny ambaye anayemiliki tuzo hiyo hapa, na hakuna msanii mwingine ambaye anayemiliki tuzo ya BET. Sio story. Story ni kwamba miaka kadhaa, miezi kadhaa iliyopita, ni kama mwaka jana hivi, right? Diamond Platnumz alifanya remix ya ngoma ya INNOSB ambayo inafahamika kama Yope, sijui unanielewa, na ni moja kati ya track ambayo kwa sasa hivi Bongo inamiliki zaidi ya watazamaji milioni 60. Nadhani mara mwisho nimeangalia ilikuwa 80 kama sijakosea, na ndio video ya kwanza yenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa hapa Tanzania. Sasa Wabongo kama wameamua kutoa push kwa mshikaji wetu INNOSB kwa sababu ni miongoni mwa washikaji ambao wapo kwenye vinyang'anyiro hivyo au kwenye kinyang'anyiro hicho cha BET, sijui unaelewa kwa uzuri. Diamond Platnumz na timu nzima ya WCB Wasafi imeamua kumpush, lakini kubwa zaidi ni kwamba INNOSB mwenyewe ame appreciate ukubwa wa Diamond Platnumz. Rayvanny alipost cover ya INNOSB na ilipostiwa kwenye Insta story yake, ambapo pia INNOSB naye alipost cover hiyo hapo na alikuwa akiomba kura kwa baadhi ya wasanii wenzake na mashabiki, ambapo Diamond Platnumz ali drop na kuandika let's bring it home, umeona, alafu akaweka ki emoji cha motomoto na ki emoji cha dunia, ambapo INNOSB alikuja kuijibu comment hiyo kwa kuandika yes, I need your push on this Simba. Diamond alisema tuilete nyumbani. INNOSB akasema anahitaji support yao au support yako katika hili Simba, akimaanisha Diamond Platnumz. Lakini nimemuona pia meneja wa Diamond Platnumz anaitwa SallamSK akaandika congrats Innos. Innos akaja kuijibu comment ya Salam kwa kuandika thanks de la boss, ameandika thanks boss Legra Don Mendez. Rayvanny pia alikuja kuweka ki-emoji cha moto akaijibu pia. INNOSB akaandika my brother Chui. Umemuona pia Mkubwa Fella hapa ambaye ni meneja kutokea WCB Wasafi ameandika safi mwanangu, hiyo nayo hatua. Umeona bwana, nimemwona Don Fumbo pia ambaye ni meneja kutokea WCB Wasafi naye amesema congrats bro Innos, na washikaji wengi sana kutokea Bongo ambao waliamua kumpa push la kutosha. So ni kama vile wabongo wameamua kumpokea INNOSB kama mshikaji ambaye ni wa nyumbani. Kwa kubwa zaidi kuhusiana na INNOSB ni kwamba alipewa push la kutosha kutokea kwa Mkubwa Fella. Mkubwa Fella alipostigi video yake ile ya yope ba pesa yo ai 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 ai, Chibu akasema wewe usinitanie. Akachukuliwa mshikaji kapigwa remix. Ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri. Sasa hivi ndo ngoma ambayo inashika rekodi ya kuwa ngoma pekee yenye watazamaji wengi zaidi Tanzania, ikiwa inafuatiwa na Nana pamoja na KWARU. Sijui unaendelea kwa uzuri. Mimi nimekusanua leo kwa ukubwa zaidi, lakini mimi so Mr. Storyteller. So nimekupa update kwa ukubwa wake. Naitwa Danzo, your Mr. Updater. Subscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzenjoy kali zaidi. Na credits comment behind the camera, mshikaji wangu wa mashati makali, presenter ameng'ara, anaitwa Eid Mula.